Maisha ya soka yanahitaji vitu vingi sana, ikiwemo ni pamoja na mchezaji kubadilisha mazingira, lakini pia kubadilisha timu, lakini sio kubadilisha tu, kubadilisha ikiwa na kiwango cha hali ya juu kutoka alipo na kuelekea kunako soka jingine tofauti. Abdi Banda, nikilitaja jina hilo la beki huyo, naamini unalifahamu vizuri, kutokea Tanzania hadi kulicheza soka la kulipwa Baroka Football Club ya Afrika ya Kusini, kwa maana kwamba kutoka nje ya Tanzania kwenda kufanya makubwa zaidi, wakati mwingine pia tutoke hadi nje ya Afrika, kwa maana kwamba barani Ulaya na kwingine mbalimbali. Beki Abdi Banda amesaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia klabu ya Highlands Park inayoshiriki ligi kuu Afrika ya Kusini. Mshahara wake utakuwa ni randi 150,000 ambazo ni zaidi ya milioni 24 za Kitanzania. Kabla ya kusaini dili hilo, Banda alikuwa akipiga Baroka FC ya Afrika ya Kusini ambako ameachana nayo baada ya mkataba wake kumalizika. Kabla ya kutua Baroka, Banda alikuwa anachezea klabu ya Simba Sports Club ambayo ilimsajili akitokea Coastal Union ya Tanga. Ikumbukwe Abdi Banda ni miongoni mwa wachezaji waliotamba sana kunako ligi kuu Tanzania bara msimu kadhaa iliyopita na kuweza kufanya vizuri hadi kuweza kuonekana na timu kadhaa, timu mbalimbali akitokea Coastal Union wana kutokea kule Mkwakwani Tanga, na kuhakikisha kwamba anatua jijini Dar es Salaam kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kutokea Kariakoo, ambako aliweza kufanya vizuri na kupata nafasi ya kujiunga na timu ya kule Afrika ya Kusini Baroka Football Club. Na baada hapo pia ndiyo taarifa hii tunaletwa rasmi kwamba kupitia hapo hapo Afrika ya Kusini, baada ya mkataba wake kumalizika, kuweza kusaini mkataba mwingine dhidi ya Baroka FC na kujiunga na klabu ya Highlands Park inayoshiriki ligi kuu Afrika ya Kusini. Moja kati ya mafanikio makubwa ya mchezaji wa Kitanzania anaendelea kuyapata ni beki huyu Abdi Banda, ambako kwa mahakika tumekuwa hatuna soko kubwa sana kwenye masuala ya soka upande wa wachezaji ambao ni mabeki, lakini pia anazungumzia walinzi pamoja na maeneo ya viungo. Tumekuwa na soko kubwa upande wa washambuliaji ikiwemo Mbwana Ali Samatta ambaye anaendelea kufanya vizuri kule KRC Genk akianzia TPD Mazembe Englebert, lakini pia na wachezaji mwingine ambaye ameibuka ni Ramadhani Kesi ambaye anacheza nafasi ya beki. Tumekuwa hatuna wengi sana katika nafasi hizo. Mashambuliaji tumekuwa mara nyingi na mawinga, lakini pia katika nafasi za mabeki imekuwa ni nadra sana kuweza kupata. Labda tatizo ni nini bado hatujalifahamu, lakini akina Abdi Banda anaendelea kuwakilisha vizuri Tanzania kunako medani za kimataifa kwa kucheza michezo mbalimbali, lakini pia kushiriki michuano mbalimbali na kucheza na timu zao kwenye kutengeneza experience na mengine mbalimbali yanaendelea. Kwa hiyo anaendelea kusalia nchini Afrika ya Kusini ambako atakuwa analipwa zaidi ya milioni 24 za Kitanzania kwa mwezi kunako timu hiyo ya Highlands Park, ambako imeweza kuona uwezo wake mkubwa kijana huyu aliyetokea pale Baroka Football Club ya Afrika Kusini, South Africa, na kuweza kujiunga na Highlands Park. Kila laheri Abdi Banda kutokea Coastal Union, Simba, Baroka, sasa ni Highland Park. Mafanikio makubwa na mengine zaidi yaendelee kuonekana kwako kupitia michezo mbalimbali utakaendelea kucheza, lakini pia Mwenyezi Mungu akujalie zaidi uendelee kuonyesha uwezo wako huo mkubwa kunako klabu mbalimbali huko Afrika ya Kusini, na uweze kutoka hapo na kuelekea sehemu nyingine. Bado umri unaruhusu Abdi Banda. Mimi naitwa Kevin Novati, Dream Online TV, tunakutakia kila laheri kama Tanzania na mengine mbalimbali, lakini pia uendelee kupata mafanikio ya kutosha. Una nafasi ya kuacha maoni yako kuhusiana na baadhi ya wachezaji wa kwetu ambao wamekuwa wakiuzwa hapa nchini. Wengi wao wamekuwa ni nafasi za washambuliaji, mawinga na wengine mbalimbali, lakini pia nafasi ya mabeki imekuwa ni kwa nadra sana. Labda tumzungumzie Ramadhani Kesi pamoja, unaweza kumzungumzia sasa na Abdi Banda ambaye sasa anacheza Highland kule Afrika ya Kusini na wengine wachache ambao unaweza ukazungumza, lakini kwa uchache zaidi inaonekana tuna mabeki wachache. Unadhani wapi tunapokwama nchini Tanzania katika kuandaa mabeki ama walinzi kuweza kununuliwa na timu za nje ama soka la kulipwa? Nazungumzia kwenye engo hiyo. Tofauti na hilo, lakini pia mengine mbalimbali la kujuzana kupitia hapa Dream Online TV, kisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Mimi ni Kevin Novat kusogezea taarifa hii kupitia hapa Dream Online TV. Ungana nami kwenye akaunti yangu ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Kisha unanifollow Instagram, mimi nitakufollow back.